Nipate shilingi 8,000, huwezi kunirudisha kwenye shilingi 7,000. Nakomaa kwenye 7,000 kwa sababu kila unaponipeleka kwenye yale magorofa kule nakuta ni patupu, nitamuuzia nani? Sawa. Kwa hiyo isiwe taarifa zinazochukuliwa zote mimi nazoziona kwanza ziko biased. Kwa sababu gani? Taarifa zote zimeelemea upande mmoja tu wa serikali, wa serikali, wa serikali. Hebu mwe mnaangalia kwamba haya, leo hii tuangalie tena jambo lingine. Mnajua wamachinga wamekuwa wengi kwa sababu gani? Toka mwaka 2015 ni ajira ngapi ambazo serikali inazitoa serikalini? Sawa. Hapa tumesikia Mama Samia ametoa ajira, nenda kaangalie. Uhamiaji unakuta ajira watu 300. Unajua wamemaliza chuo kikuu ni watu wangapi? Wale watu waliomaliza vyuo vikuu ndio hao unaona hapa wanauza eleni. Umeelewa vizuri? Ndio hao unaowaona hapa wanauza hivyo viredio redio, wanauza miwani, wanauza sijui vitu gani, sawa? Sasa kama ukitaka huyu ambaye alimaliza chuo kikuu asirudi Kariakoo, si umpe ajira? Tumeona vizuri? Sasa unakwepa kumpa ajira afu unang'ang'aniza kumfukuza. Unamfukuza ende wapi? Sikiliza, tubakie kuwa wazi hivi, kama endapo hapa Dar es Salaam patavunjika amani, iliyosababisha kuvunjika amani ni serikali yenyewe. Kwa sababu gani? Imeshindwa kutafuta ufumbuzi thabiti kabisa, sasa inatumia nguvu. Sasa ukitumia nguvu na mimi natumia nguvu kwenye chakula na chakula mimi, huwezi jua na familia ya watoto wangapi blaza. Nitakaa nyumbani nitavumilia mpaka lini? Nitaona hivi. Shujaa ni yule anayefia katika uwanja wa kivita na muoga ni yule anayefia katika chumba chake. Tumeelewana vizuri? Sasa haiwezekani. Haya, leo hii wewe nenda kamwambie, siombei lakini nasema ukweli. Leo hii nenda kamwambie Mheshimiwa Makalla pale, mwambie hivi, toka kwenye hiyo nafasi kwa hiari, afu ukitoka hapo usajiliwe sehemu yoyote, uone kama atakubali. Haya, hiyo ya kwanza. Ya pili, nenda kamwambie Mheshimiwa Rais. Sawa, si juzi hapo alimtikisa tikisa hapa juzi kati hapo anasema kwamba inawezekana sigombee tena. Hakutoka hadharani akasema urais bado nautaka. Sasa sehemu unayopatia kipato mtu akiikanyaga blaza, ile amani inatoweka, na ikishatoweka binadamu anakuwa ni kama mnyama tu. Yaani sikia nikwambie, mtu yote mwenye njaa anafanya maamuzi kama mnyama. Sasa leo hii tumekuwa tunasumbuana, mnasumbua watu wenye madigrii yao. Umeelewa vizuri? Mnasumbua watu wenye masters humu. Kuna watu na masters humu. Mnasumbua watu wenye masters. Kwa nini nimesema hivi, solution kubwa ni hivi. Msomi huyu mpe ajira uone kama atarudi hapa. Lakini ajira zile tunapeana, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa binamu, mtoto wa nani. Haya, nyinyi wenyewe waandishi wa habari hapa najua kuna wengine wana degree zao, lakini mmekubali wengine kujiajiri kwenye mitandao ya online. Haya, leo hii tuseme hivi, tunafunga zile online TV. Utaishije? Sasa na nyie mtusaidie kitu kimoja, muwe mna balance, kwa sababu hawa watoto tunakuja kuwazaa pia ni jobless. Kama ni jobless, basi tukubali ukweli kabisa ni kwamba na wao watajiajiri. Watajiajiri wapi? Na ongezeko litakuwa ni kubwa zaidi kuliko hili tulilonalo, wataenda wapi? Haya, elimu yetu yenyewe tulionayo yenyewe mnaijua ni material oriented. Sijui tumeelewana vizuri. Unakaa kule darasani unafundishwa vitu vingi, ukija kwenye kuapply huku kwenye maisha hakuna. Haya, wasomi pia hao hao mliochukua nyie, majasiri wa kusimama kuongea kama hivi ninavyoongea mimi ni wangapi?